Je, umeweka akiba ya kutosha maishani mwako? Na akiba hiyo ambayo umeiweka maishani mwako ina ubora wa namna gani? Mpendwa, na wewe unanitazama na kunisikiliza katika siku ya leo, napenda kukuuliza hapo ulipo, je, umeweka akiba yoyote maishani mwako? Na akiba hiyo ina ubora wa namna gani? Maana unaweza kuwa umesoma vitabu vingi au umepata mafunzo mengi kuhusu kuweka akiba, lakini dunia ambayo tuko nayo mpendwa, unajua haitabiriki. Haujui kesho kutatokea nini. Sasa je, umeweka akiba ya kutosha? Na kama umeweka akiba yoyote ya namna yoyote, je, akiba hiyo ina ubora wa namna gani? Maana watu wengi hawajui kuweka akiba ambayo ina ubora wa hali ya juu sana. Na ndio maana katika siku ya leo mpendwa, ninakuletea ujumbe huu ili kwamba ujue mambo mazuri ya kufanya katika kuweka akiba maishani. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale unaponitegea sikio katika siku ya leo, ninapenda nikukaribishe katika siku hii unapoungana nami kuyapokea tena maneno ya Mungu. Mpendwa, kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, na hii ni sauti ya mtu aliaye ulimwenguni na duniani kote akipaza sauti kwamba iweni nuru wapendwa, na iweni watakatifu, muishi maisha matakatifu siku zote na wakati wote. Mpendwa, anayekufikishia ujumbe huu katika siku ya leo ni mwinjilisti Edmond Obedi. Mpendwa, ubarikiwe sana kwa kuweza kuchukua nafasi yako, kwa kuweza kutumia muda wako kusikiliza ujumbe huu wa siku ya leo. Na nimekuletea ujumbe mzuri sana, ujumbe ambao unahusu kuweka akiba mpendwa. Mpendwa, ujumbe huu unasema kwamba jinsi ya kujiwekea akiba bora maishani. Au ukipenda mpendwa, unaweza pia kusema tofauti kati ya akiba ya mbinguni na akiba ya duniani. Maana watu wengi hapa duniani, inawezekana na wewe ni mmoja kati yao, umefundishwa sana na umesoma sana, unajua vizuri sana kuweka akiba ya duniani. Na hapa ndipo mpendwa anatakiwa kujua tofauti kati ya hazina au akiba ya mbinguni na akiba ya duniani. Watu wengi siku hizi wanapoteza muda wao wakiweka hazina hapa duniani. Labda unajiandaa, unasema nina watoto, nina familia, kwa hiyo ni vema kuweka akiba ili kwamba lolote likitokea kwa baadaye maishani uweze kuwa na kitu ambacho kitakusaidia kusolve tatizo lile, au namna ya kuapproach na kuhandle labda tatizo au shida ambayo itajitokeza kwa baadaye. Maana ndio wanakuambia weka akiba. Sasa mpendwa, watu wengi wamekalia kuwekeza hapa hapa duniani, wamefocus sana kwenye maisha ya hapa duniani. Labda wewe ni jamaa ambaye labda kwenye akaunti yako ya benki umeweka akiba labda ya takribani labda karibia nusu bilioni. Una mamilioni ya pesa kwenye akaunti yako. Sasa swali ni je, hayo mamilioni ulionayo, je, hiyo ni akiba bora au hiyo inaweza kuwa ndo akiba au hazina ya mbinguni? Na je, lipi ni bora kati ya Hayo mamilioni ulionayo ambayo umewawekeza hapa duniani, maana hizo ni akiba ambazo unaweka hapa duniani, ulimwenguni. Sasa je, mbinguni napo umeweka au umewekeza au umejiwekea kiasi gani? Mpendwa, ujue watu wengi hapa duniani tunapoongelea akiba au hazina ya duniani, kweli wamejiandaa vya kutosha, lakini cha kusikitisha ni kwamba tunapoongelea kuwekeza au kujiwekea hazina au akiba mbinguni, watu wengi hawajui wafanye nini. Wengi hapa ndipo wameharibikiwa maishani. Wanadhani au wameaminishwa kwamba kuweka hazina au kuweka akiba ya mbinguni ni pale unapopeleka matoleo yako. Yaani unapeleka, unaweka kikumi, unaweka pale, wanakwambia hii unaikuta mbinguni. Hapana, ile unayoweka pale anakula mchungaji, anakula askofu, wanakula wainjilisti, wanakula wazee wa kanisa. Mpendwa, haiwezi kufika mbinguni, haiwezi kufika mbinguni mpendwa, maana hawaitumii hata kuujenga ufalme wa Mungu, kwamba wawasaidie wahitaji, wawasaidie yatima na wajane wasiojiweza, bali wana consume wao wenyewe. Kwa hiyo mpendwa, akiba wewe unayoiwekeza ni ya duniani au ni ya mbinguni? Na kuna tofauti gani kati ya akiba ya mbinguni na duniani? Mpendwa, tukisoma maandiko matakatifu katika Mathayo mtakatifu hapa sura ile ya 6 tukianzia mstari ule wa 19, ndipo utaona maandiko matakatifu yanasema akiba ya mbinguni. Nami mpendwa, katika siku ya leo nataka usikilize ujumbe huu ili kwamba uanze kuweka akiba ya mbinguni. Maana ukishajua tofauti hii, mpendwa, hautarudia tena kuhangaika na kutaabika kuweka akiba ya duniani, maana ya duniani haiwezi kufikisha mahali popote. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika Mathayo mtakatifu hapa sura ile ya 6 na mstari wa 19, ninasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi, msijiwekee hazina duniani. Kwa hiyo mimi na wewe tunakatazwa kuweka au kujiwekea hazina au akiba hapa duniani. Na sababu anayotoa ni nini? Sababu anasema hivi, kwa sababu hapa duniani anasema ni mahali ambapo nondo na kutu huharibu, nao wezi huvunja na kuiba. Na ndiyo maana unaona utajiri ulio nao, mamilioni au mabilioni ya pesa ulio nayo mpendwa, yanaweza kupotea ndani ya sekunde. Na ndiyo maana mimi na wewe tunaambiwa tusiweke hazina au akiba hapa duniani. Pendwa, unaambiwa kwamba usijiwekee hazina au akiba hapa duniani. Amesema kwa sababu hapa ni mahali ambapo nondo na kutu huharibu. Kwa hiyo anakuonyesha wazi, anakuambia wazi kabisa kwamba Akiba yako au hazina unayoiweka au unayojiwekea hapa duniani inaweza kuharibika, inaweza kuharibiwa, inaweza kuibiwa. Na unajua wazi kabisa kwamba wapo majambazi, wapo matapeli ambao wanaweza kuharibu akiba ambayo umejiwekea hapa duniani. Na ndiyo maana siku ya leo mpendwa, ninakufundisha jinsi ya kujiwekea akiba bora maishani. Ni tofauti na vile wewe unafundishwa katika hali ya kimwili, physically. Maana kuna walimu wengi ambao wamesoma, wana ma PhD, wanakwambia wewe weka akiba, haujui, you don't know what is gonna happen tomorrow, you don't know what tomorrow is gonna bring. Of course ni kweli kabisa mpendwa, lakini hiyo isikufanye wewe uweke akiba hapa duniani, yaani iwe ndo focus yako maishani, yaani unatumia muda mwingi kuweka akiba au hazina hapa duniani. Maana maandiko matakatifu yanakukataza mpendwa, yanasema uwe makini sana mpendwa, maana nondo, kutu, majambazi, matapeli wanaweza kuiba na kuharibu vitu hivyo. Kwa hiyo ukakuta miaka mingi ambayo umeitumia akuweka akiba hiyo, akuweka hazina au kujiwekea hazina, imekufa bure mpendwa, na ukabaki unalia, ukabaki na huzuni, ukaona kwamba sasa umekufa, ukaona kwamba maisha yako yameisha, ukajikuta umeishia kwenye depression, ukapata stress, ukapata pressure, ukapata msongo wa mawazo, au ukapata magonjwa kwa sababu yale ambayo ulikuwa unategemea mpendwa, pale ambapo ulikuwa unaona kwamba maisha yako yako pale, basi pameshaharibika, pameharibiwa. Kwa hiyo mpendwa, anasema usijiwekee hazina duniani, kwa sababu ni mahali ambapo nondo na kutu huharibu, nao wevi huvunja na kuiba. Akasema hivi, lakini ajiwekeni hazina mbinguni. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Anasema ajiwekeeni hazina mbinguni. Kwa hiyo mpendwa, hazina yako umeweka wapi? Maana siku hizi wengi wenu kwa sababu mnafuata mafundisho ya wanadamu, kwa sababu hamtaki kumfuata Yesu Kristo, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema hapa katika Mathayo 15, ukisoma ule mstari wa 8 na 9, mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Huniabudu bure, nayo mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu. Hapa wengi wenu ndipo mnapoharibikiwa. Wanaambia, oh, toa ubarikiwe, sijui toa sadaka ya kujiteketeza, ajiangamize, sijui fanyaje, lakini matendo yenu mpendwa. Wengine unapotenda jambo unatenda ili kwamba ujulikane na kwa watu. Yaani ukitenda jambo jema unapiga na tarumbeta, yaani watu wajue umesaidia au umemsaidia mtu. Hapo mpendwa, hauwezi kupata thawabu kutoka kwa Mungu aliye hai, utapata kutoka kwa wanadamu. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanakwambia wazi, weka hazina yako mpendwa mbinguni, jiwekee akiba yako mbinguni. Hapa ndipo au hapa ndivyo maandiko matakatifu yanasema wazi. Akasema, lakini jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu Haviharibu. Anasema wala wevi hawavunji na kuiba. Kwa hiyo hii ndio tofauti kuu ya kujiwekea hazina au akiba hapa duniani au kuweka hazina au kujiwekea hazina au akiba mbinguni. Hapa duniani mpendwa, anasema wevi watavunja na kuiba, anondo na kutu huharibu. Lakini akasema wazi kwamba unapojiwekea mpendwa, haleluya, jina Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa, akasema kama hazina yako mpendwa au utaweka mbinguni. Haleluya. Yesu anasema wazi, maandiko matakatifu yanakuambia wazi kwamba hapa mpendwa ni mahali ambapo nondo na kutu haviwezi kuharibu kamwe. Na akasema wazi kwamba wala wevi hawavunji na kuiba. Sasa wewe mpendwa, wewe unayetegea sikio katika siku ya leo, napenda ujiulize, je, umeweka hazina au akiba yako wapi? Duniani au mbinguni? Pendwa, sio vile mnavyoibiwa na manabii na mitume na watumishi na wachungaji na maaskofu na wainjilisti na wahubiri wengine wengi na watumishi wengi ambao ni matapeli. Hao ndio wanaharibu mpendwa akiba zenu au hazina mnazo mnadhani kwamba mnaziweka mbinguni, kumbe mnawapa hao wanadamu, kwa sababu maandiko matakatifu hapa amesema kwamba watu hawa kama maandiko matakatifu yalivyosema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, na pia kwamba huniabudu bure, nayo mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo ninyi mnajikuta mnafuata maagizo ya wanadamu. Toa kikumi, fanya, jiteketeze, au fanya hivi, ndivyo unaweka hazina mbinguni, au utaikuta mbinguni. Hapana mpendwa, yaani mtu unashindwa kumsaidia aliye na uhitaji. Hote kosei kalabo. Pendwa, wewe unayetegea sikio katika siku ya leo, una kiburi Wewe unaongea maneno machafu, wewe ndio mchonganishi, wewe unashindwa kumsaidia mtu ambaye unajua hana uwezo wote, anakula kwa shida, ana watoto, hawezi kuwasaidia. Unaanza kusema sasa wewe uliwazaazaaje na huwezi kuwasaidia? Alafu najiita wewe kwamba umeokoka, shetani mkubwa wewe, watu wenye roho mbaya. Kwa hiyo unadhani ukipeleka pesa yako kwa nabii au kwa mchungaji, kwa mwinjilisti, kwa nabii, kwa askofu wenu, kwamba pale ndipo unaweka hazina mbinguni. Hapana mpendwa, huo ni upagani. Wewe kudhani, kujiaminisha kwamba kwa kuwa mchungaji wenu anasema toa kikumi, toa michango, fanya hivi, wewe ndio unadhani kwamba hiyo ndio njia ya kujiwekea akiba au hazina mbinguni. Hapana mpendwa, sio kweli. Hao hao unaoishi nao mpendwa, unajua una uhitaji, unajua mpendwa wanahitaji msaada, na wewe hautendi chochote. Hayo mengine unayopeleka huko mpendwa, hayo ni mafundisho, ni maagizo ya wanadamu unayoyafanya. Na hapa ndipo Wakristo wengi, warokole wengi, wao wanategea sikio katika siku ya leo, wamepotea. Maana amesema mpendwa, tujiwekee hazina mbinguni. Amesema huko nondo kutu haviwezi kuharibu. Akasema Awevi hawawezi kuvunja na kuiba. Akasema kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwa. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo unaona mpendwa, wema unaoonyesha kwa watu, mema unayoyatenda mpendwa, akumtumikia Yesu Kristo, akuendelea kuishi maisha matakatifu. Haleluya, kutembea katika neema yake Yesu Kristo. Haleluya mpendwa, hapo ndipo unajiwekea hazina au unajiwekea akiba mbinguni. Wanapokutendea mabaya unawalipa mema mpendwa. Haleluya, hapo ndipo unapojiwekea mpendwa akiba mbinguni. Maana unasema upendo mpendwa, sifa ya upendo wa kimungu anasema haujivuni mpendwa, hauwazi mabaya, hakuna kulipiza kisasi. Na Wakristo wengi wamesha kwisha kuadapti the worldly system, kwamba jino kwa jino, kwa mtu akikutendea baya na wewe mpendwa, anasema wengine anasema mimi sio Mungu, yaani nitendee baya nikulipize mema, haiwezekani. Ukinitendea baya na nipa baya. Wewe ni mtoto wa Lusifa, wewe ni shetani, wewe hauna chochote kinachohusiana na ufalme wa Mungu mpendwa. Maana Mungu hayuko hivyo. Maana ni mengi mabaya umeshamtenda Mungu, ni mengi maovu umeshamkosea Mungu, lakini bado amekusamehe pale unapoomba msamaha mpendwa. Na usipoomba hata msamaha mpendwa, unajua Mungu ni mwingi wa rehema. Yeye tayari yuko tayari kukusamehe, na ndiyo maana alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba atufie mimi na wewe msalabani. Haleluya! Kwa hiyo unachotakiwa kufanya mpendwa, ni kwamba ampokee Yesu Kristo, uishi ndani ya Yesu Kristo, umfuate Yesu Kristo, afuata maagizo yake, atii amri zake mpendwa, afuata mafundisho yake na sio mafundisho ya wanadamu. Kama hauna Roho wa Mungu, kama hauna Roho Mtakatifu, oh haleluya, reposkoria rabosa, hauwezi mpendwa kushinda katika maisha haya, wala hauwezi kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Nami katika siku ya leo ninakusihi mpendwa, ninakuita uje kwa Yesu. Toka ndani ya dini. Watu wengi mnafia dini, watu wengi mnafia madhehebu yenu. Lakini sisi siku hizi mpendwa, ni siku zile ambazo maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba siku za mwisho Mungu ataachilia roho wake juu ya watu mpendwa, ili kwamba waweze kulihubiri au kuihubiri injili kamili ya Yesu Kristo. Watu ambao watahubiri kweli, watu ambao watasema kweli. Haleluya! Nasi katika siku ya leo mpendwa, tunafanya hivyo, tunahubiri injili kamili ya Yesu Kristo ili kwamba wapendwa muweze kuishi ndani ya Yesu Kristo. Amini nakusihi katika siku ya leo mpendwa, bado hujachelewa, nafasi ipo, muda upo mpendwa, tengeneza na Yesu. Haijalishi ulifanya nini, haijalishi madhambi uliyoyafanya ni mabaya kiasi gani, haijalishi mpendwa wewe watu wanakuona kwa wanakuangalia kwa jicho la namna gani, wanaona wewe ni mwovu, umetenda mabaya kwamba haustahiki hata kusamehewa. Mimi nasema katika siku ya leo, muda ni sasa, njoo mpokee Yesu Kristo na uanze kujiwekea hazina iliyo bora na sio hazina hapa duniani. Mimi nikwambie wazi mpendwa, mamali, mapesa yote ulionayo hapa duniani sio kitu, maana hayo sio bora. Akiba bora peke yake ulionayo, hazina bora unayoiweka katika dunia hii au katika maisha yako, niseme ni hazina ambayo unaiweka mbinguni. Amesema kwamba hiyo unayoiweka mbinguni mpendwa, anasema wazi, haleluya, kwamba pale hiyo hazina yako ilipo mbinguni, huko huko ndipo anasema wazi mpendwa, akadi maandiko matakatifu yalivyosema hapa kwamba huko mpendwa, anasema wazi kwamba ndipo moyo wako utakapokuwa. Haleluya! Na nikwambie wazi kwamba Hayo mengine unayofanya hapa duniani, moyo wako hauwezi kuwa hapa duniani, haiwezekani. Roho yako haiwezi kuwa hapa duniani. Kwa hiyo hayo yote unayofanya, hayo mapesa na magabeji, kama vile Mtume Paulo alivyosema kwamba haya mautajiri, mapesa na nini, mpendwa, bila ya Yesu, bila kuwekeza huko mbinguni, anasema ni mavi. Ni mavi mpendwa, maana hayawezi kufikisha popote, hayawezi kusababisha moyo wako uwepo huko mbinguni. Kwa hiyo wewe ndiye utakayechagua katika siku ya leo kwamba unataka kuwekeza wapi, unataka kujiwekea akiba sehemu gani, duniani au mbinguni mpendwa. Na ni kutenda mema mpendwa, akuishi kama vile alivyoishi Yesu Kristo. Usikubali maovu hapa duniani. Viongozi mataifa mengi duniani wamekuwa wabaya kuliko shetani, na wewe simama mpendwa. Hiyo ndiyo hazina, hiyo ndiyo hazina tunaongea mpendwa, kuweka hazina mbinguni. Uliwatetea wasiojiweza, ulisema wazi mpendwa, bila ya kuogopa mwanadamu yeyote, awe ni rais wa Marekani, awe ni rais wa Urusi, awe ni rais wa China, awe ni rais wa Kenya, awe ni rais wa taifa lolote duniani, awe ni rais wa Tanzania, awe ni rais wa Burundi, awe ni rais wa Rwanda. Wapendwa watumishi, tuko hapa kusema na kuambia watu wa viongozi wote wanaoacha mabaya yatokee kwa kutisha, kwa kuruhusu maovu yatokee, kipindi Mungu amewapa nafasi ya kuwalinda watu, waambie hao ni mashetani mpendwa, na utakumefanya lile ambalo mpendwa, hata ukifa leo unajua moyo wako uko mbinguni. Haleluya mpendwa, nikutamkie baraka kwa kuweza kupokea maneno haya, nami niamini kwamba umebarikiwa na umeweza kuelewa wazi anakufahamu asili ya kujiwekea akiba bora maishani, kwamba mpendwa ni kuweka akiba mahali ambapo nondo na kutu haviwezi kuharibu, wala awevi hawawezi akuvunja na kuiba. Na sehemu hiyo mpendwa ni mbinguni peke yake, ambapo ndipo moyo wako utakapokuwepo pia mpendwa. Nami niamini mpendwa kwamba utaweza kushare au kuwapa au kusambaza ujumbe huu ili kwamba watu wengi waweze kujua jinsi na namna ya kuwekeza au ya kujiwekea akiba iliyo bora maishani. Pendwa, na nikushukuru sana kwamba unaendelea kukua kiroho, unaendelea kuimarika, umechagua kumfuata Yesu, umechagua kukaa ndani ya Yesu Kristo na sio kufuata mafundisho yanayokuambia kubarikiwa, kutoa na kuinuliwa na nini ama miujiza na mambo mengine. Pendwa, acha mpendwa, maana neno la Mungu linasema wazi kwamba tuombe, tutafute na kubisha hodi, kwamba ukiomba utapata, ukibisha hodi utafunguliwa mpendwa, na ukitafuta utapata mpendwa. Kwa hiyo usianze kwenda kwa wanadamu, bali njoo kwa Yesu. Ukimwamini Yesu, ukikaa ndani ya Yesu Kristo, yote yanawezekana, na sio kuwa ndani ya dini, bali kuwa ndani ya Yesu peke yake. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya. Niamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja kuyapokea maneno ya Mungu. Pendwa, siku zote tunamhubiri Yesu Kristo, maana yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Nami ninakubariki katika siku ya leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ukabarikiwe milele yote. Amina.